Jina naitwa Pascal Charles Pascal.
Tueleze pengine mchezo mmeonaje, mmetoa sare dakika za mwishoni kabisa mnasawazisha. Mlishindwa wapi hata kuibuka na ushindi?
Ndio, tunamshukuru Mungu na mchezo tumeweza kumaliza salama. Kikubwa ambacho kimetufelisha sisi ni kutokuwa na marking nzuri kwenye upande wa set pieces, ndio kimetugharimu. Hata mechi iliyoisha nadhani ilikuwa hivyo hivyo. Umakini tu wa mabeki wetu akiwa makini, hii mechi tulikuwa tunashinda vizuri sana. Kama unaona tumekuja kufungwa dakika ya mwisho na tumeweza kusawazisha pia kwa dakika za mwisho hizo.
Nafasi yenu sasa kwenye kundi, pengine kama kapteni, unaiona kuna nafasi ya kuendelea mbele ama bado mna mtihani mgumu?
Ndio, nafasi tunayo, maana tumesha draw mechi moja, mechi ijayo inatakiwa tupambane tushinde. Sisi tunachotakiwa ni kushinda mechi yetu, au wengine tunawachia wao kwenye mechi yao ya mwisho, wanakutana wao wanaoongoza wote, maana mmoja akifungwa sisi tukashinda, kunakuwa kuna unafuu hapo, kuna nafasi ya kwetu pia.
Kama kapteni umeisawazishia timu dakika za mwishoni kabisa, pengine unajisikiaje kuwa miongoni mwa wachezaji ambao mmefanya timu kuibuka na alama moja dakika za mwishoni kabisa?
Ndio maana uhalisia, maana wa kiongozi ndio huo. Kapteni inatakiwa uwe unajitoa kwa ajili ya timu yako kuwaongoza, pia inatakiwa ufanye vitu ambavyo tofauti na wachezaji wenzako, maana mwalimu amekuamini, amekupa uongozi, anakuwa anahakikisha kwamba unaweza ukamfanyia kitu ambacho ni tofauti na wachezaji wengine.
Kwa majina anaitwa Bobu Kawembe. Namshukuru Mwenyezi Mungu tumeanza mchezo salama na tumemaliza salama, lakini tumeweza kutoa sare. Hayo ndio matokeo ya mpira, lakini tumekuwa na
Mmeruhusu goli dakika za mwishoni kabisa, pengine uzembe ulikuwa wapi?
Uzembe haukuwa sehemu yoyote, sema mpigaji tu amepiga mpira vizuri. Tulifanya kosa tukatengeneza faulo karibu na goli, mpigaji ametumia nafasi hiyo, na mpira ni mchezo wa makosa. Tuna pointi 4, kundi limebalance, yoyote anapita, ila tunaamini mechi ya mwisho tutapambana ili tuzipate pointi 3 ili tuweze kusonga mbele.
Mwambiaje mashabiki wa Kiseke?
Naambia mashabiki wa Kiseke waje kwenye mechi ya mwisho, tutapambana kwa ajili yao na tutajituma na tutachukua hizo pointi 3.
Usisahau kusubscribe, like na kubonyeza alama ya kengele. Asante.